Matokeo bora. Ukitaka kujua kwamba hili ni eneo langu, ni shauku, furaha. Baada ya furaha nimesema nini? Uwezo wa ndani. Lakini D nimesema ni matokeo bora. Unapoingia kufanya kitu chochote, nini matokeo yake? Nini matokeo yake? Kwa sababu unaweza ukajikuta huko busy, lakini busy for nothing. What do you accomplish at the end of the day? Sio kama mnanielewa na Mungu. Hello? Nini unakisikia nikueleze? Siku zote jiulize, ninapoingia kufanya katika hili eneo ninalofikiri kuwa ndio eneo langu, matokeo yake yanakuwaje? Hello? Tuko pamoja? Nini matokeo ya jambo hili? Kwa sababu kuna watu wako busy sana, lakini ukikutana naye hakuna chochote alicho accomplish. Na hii ni kwa kutokuelewa eneo lako. Kuna mtu anakwenda kula, tena mmekuwa busy jamani. Nilienda mjini nikapita Ngokolo, nikafika nikarudi mpaka Ndara huko. Yaani hata mahindi yenyewe sija, yani yuko hoi, hakuna alicho accomplish, hakuna alichotimiza. Unapokuwa kwenye eneo lako, lazima uwe na kitu cha kushika. Usipoteze muda kwenye vitu ambavyo sio vya kwako. Muda ni mali. Nini matokeo yake? Matokeo okay, mimi ni mwimbaji, okay. Nini kinatokea baada ya uimbaji? Ndio maana mimi naambia hata watu wangu, sio kuimba tu hapa kanisani sijui nini. Mnaenda wapi? Nini matokeo? Nini mnataka ku accomplish? Nini mnataka kushika katika uimbaji wenu? Wewe ni mfanyabiashara, unataka upate matokeo gani? Mwisho nini nini kwamba hili ndio tunda la kazi yangu. Nini? Nimeingia, kuna watu tunaingia kwenye maombi, tuna maombi ya mwezi mzima kanisani kwetu, tuna maombi ya siku 70 kwenye kanisa letu ni, but at the end of the day, what do you accomplish? What is your takeaway? Kuna wengine hapa mja design unafikiri hata kuolewa. Ukiolewa tu siku mbili umeshachomoka. Mimi huyo mwanaume ni huyo mwanaume sio. Huyo mwanaume ana roho, ana roho. Sasa unataka awe na nini? Na dongo. Ana roho yes, ndio maana ni mzigo. Huyo mwanaume sijui ni mzigo, huyo ana mate. Ah, ni mzigo upi? Inawezekana sio, kwa sababu kuna watu wengine hamna kauli. Tulikutana meno 32, tutachana meno 32, sawa? Alafu wakati unakuta namkamata, namfunga, namgagaza, namkanyaga, toka, toka. Wakati wewe ukitoka bure tena unamchamba. Hey, tena nikome, nitakufungia maombi ya siku 75, funga. So what do you accomplish? Unakuwa unaomba lakini kila siku unaona vitu vinafanyaje? Vinaporomoka. Matokeo yake sasa ndio kulishwa chumvi, kulishwa sabuni. Unafikiri kwamba kuna shortcuts. No, Mungu ameweka kanuni. Hawa wasiopaka chumvi wenyewe wanapataje mafanikio? Hawa wasiolishwa sabuni hao wenyewe wanapataje mafanikio? Ni kufuata kanuni, kaa kwenye eneo lako. Kuna Wakristo umeitwa kufanya biashara. Biashara sio dhambi kama utaiendesha katika misingi ya kimungu, ndio. Na mkifanikiwa leteni sadaka na zaka kanisani. Wachungaji, tupeni zaka tule, tuwaletee madini kama haya katika jina la Yesu. Haya madini ni gharama. Wachungaji mnatutesa. Yaani unakuta mchungaji yuko nwi. Hapo anasema atakoma. Unajua huyu mchungaji ni mbishi sana huyu. Kwa hiyo mnasema ni mbishi sana huyu mchungaji na atakoma. Na mimi siwezi kumpeleka Sasa alivyo wa ajabu. Kale kale kachungaji ukaona kwamba ni kabishi na ukapelekea zaka, kesho unakuwa kanagonga suti. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu jamaa anapataga wapi hela? Sikia, wako kunguru wameandaliwa na Bwana katika jina la Yesu. Usipofanya wewe, atafanya mwingine. Ndio. Mimi waliambia watoto, mbona ufundishi matoleo kanisani kwako? Mimi siwezi kufundisha matoleo. Wewe unajua wajibu wako, lete zaka nile. Na huwa nawaambia kanisani, uongo nguvu ya nini? Nawaambia leteni zaka nile. Unajua nikipumzika vizuri, nikala vizuri, nikasoma Biblia vizuri, nakuletea vitu vya maana. Mchungaji unakuta hana mafundisho, maana yuko busy, ametulia. Wakati mnaimba wa milele wa milele, anapekua Biblia. Hana neno. Alafu mnasema mchungaji amekaukiwa kweli. Sasa atalowanaje wakati hujampelekea maji ya kumlowanisha? Sikia, tunahitaji wafanyabiashara waliookoka ili walete kanisani. Makanisa wa Kristo wakuta yamejengwa ovyo. Kuta ya kanisa kama hivi. Hapo nasema Mungu sio jengo, cha muhimu mambo yanatokea, acheni mambo yenu ya ajabu. Tunahitaji maeneo safi kama haya katika jina la Yesu. Unakuta kanisa kama hili lina AC, mkiwa mmetulia pale, mnawasha AC, mnakaa viti vizuri, mnapata madini ya kutosha hata kuingia. Sikia nikueleze, maombi yako yanapokelewa vizuri kabisa mbele za Mungu katika jina la Yesu. Lakini tumejikatia tamaa mno. What do you accomplish? Unapofanya mambo yako unakamilisha nini? Usipende kuwa busy for nothing. Busy for nothing. Jasho linakutoka hauli mchana, lakini mwisho wa siku you gather nothing. Nini unacho accomplish? Ukikuta hauna matokeo bora kwenye eneo lililopo, yamkini, sijui kama unanielewa, yamkini sio eneo lako. Kwa sababu kila mwenye eneo lake lazima yako mavuno. Amen. Hizo ni namna ya kutambua eneo lako. Na mwisho kuna kitu hapa, nataka nikuchanganye kidogo, lakini nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajuaje kwamba ni eneo langu hili? Vitu vinavyokusababisha kujikuta unakwazika kwazika. Unakuwa unakwazika kwazika. Kwa lugha rahisi unakuwa na maumivu ya ndani. Maumivu ya ndani. Hoja yangu ni nini hapa? Mara nyingi ukijikuta kila wakati ukiona vitu haujisikii amani moyoni, unajisikia kukeleka, yamkini hilo likawa eneo lako ambalo Mungu amekuweka ili upate kuwa msaada kwenye hilo eneo. Nini ninachozungumza? Kwa mfano, kuna watu wengine hata hapa lazima watakuwepo. Akiingia tu kama hapa, unaona vizuri, akiangalia tu hata hivi vilivyokaa, kama mlishakufuatia watu, unaweza kumkuta akaanza kuokoteza tu, akachukua hata hii speaker. Sasa mbona mmekaa? Unakuta watu wamekaa kama hivi, wanacheka, wanafurahi, lakini ukiingia unaanza kuona nini? Mapungufu. Ulishawahi kuona hiyo hali eh? Unakuta hata kama mmekaa sehemu, hata baba mwenye nyumba akifika, mlikuwa mnacheka na mama yenu pale, mnapiga story, akiingia tu anaanza kubweka, mbona ile mmeweka? Mbona yani ile raha yote mliyokuwa nayo inapotea pale. Anaanza kupanga vitu tofauti na jinsi alivyokuwa. Maana yake anaona mapungufu, yamkini yule bwana ikawa ni eneo lake. Si kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo mnaweza kuna watu wengine wanaweza kumkuta amekaa anapiga story, kuna kikombe cha uji kimedondoka na kimemwaga uji pale, na haoni shida. Unakuta tunapiga story bwana, alimpiga bwana, aisee tumemwona bwana bwana. Akifika tu mwingine, jamani, mbona mmekaa afu kikombe cha uji kimenani? Naambia ni toto lilikuwepo, wala haoni shida. Lakini mwingine akiingia tu anaona shida. Na hapo ndipo tunapata maendeleo ya kanisa. Kuna mwingine unakuta kanisa halina vyombo, watu wameridhika. Bwana wa mama, Bwana haangalii vyombo, anaangalia mioyo iliyonyoka. Lakini mwingine akiingia Mbili anasema kwamba mchungaji, kwani tusipate hata siku moja? Anajisikia kufanyaje? Kukereka. Si kama mnanielewa vizuri? Yamkini ile likawa ni eneo lako. Kuna mwingine unaweza ukaja tu hujachana nywele, akikuangalia tu anaanza kukuchokonoa. Jamani, unakuja manywele ya hivi jamani. Nini nini? Hebu tafuteni, hebu katafute chanuo bana. Mchungaji leo huja. Kama kuna binti yangu mmoja akaniambia siku moja, ni kipindi cha maombi, nilisema mimi bwana, haya maombi sinyoi nywele, nilikuwa nimeweka nadhiri. Tanyoa nikikaribia kwenye nani, kwenye semina. Siku moja nikaja nywele zimechachamana, nikamwambia mchungaji, vipi una matatizo? Sema hebu fanya mchakato uende ukachane hizo nywele hizo. Nikaenda nikafanyaje? Kuzichana sasa zimeshikana na zenyewe ngumu, zinauma. Sema basi chana hapa sasa, hapo sawa sasa. Ni eneo lake. Hello. Mimi nafikiri hilo eneo naweza nikasema hata mimi nipo. Vijana wangu wengi hata nikifika hata kanisani wakiwa wametulia hata kwenye vyombo, unaona wanaanza kama vile kupata tension. Sema kafika brigedia hapa, sijui kuna jambo gani halijakaa sawa. Na nikifika tu kama juzi, ilikuwa juzi yani, tulikuwa tunafanya matangazo, nilipofika tu nikakuta gitaa wameweka ukutani na stand ziko pale. Nikamwambia jamani, kuna watu gitaa limesimama likidondoka 300,000 hii. Nikaanza pale kwa yeye kupanga vitu pale. Nilipoona sasa vimekaa nikaona waone kuna watu wamedesigniwa hivi. Msipokuwa na watu kama hao kanisani, mnaweza mkasali hata kanisa halifagiliwi kabisa. Msipokuwa na watu wanaokeleka, kuna watu watakuja wajapiga hata mswaki. Kwa sababu wanaokeleka huwa wanazungumza kwamba bwana na wewe jaribu kufanyaje? Ni kweli Yesu ni Bwana. Kwa sababu unakuta mtu anashuhudia, unajua Bwana Mungu anakupenda, Yesu anakuweza. Lakini sasa unakuta mtumishi anayeshuhudiwa anageukia pembeni anasema, ndio mtumishi, nimekuelewa. Shida ni kweli ni mtumishi wa Mungu, lakini piga mswaki, hali sio nzuri. Sasa kuna wengine hawawezi kusema, lakini kuna mwingine anakuambia bwana, unakuwa na kaharufu fulani hivi, jaribu kupiga nini? Huyu bwana ana tabia mbaya sana. Anakuja kuniambia mimi nanuka mdomo, lakini message sent na utaenda kupiga mswaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tunaelewana vizuri. Unakuja mtu hajaoga kanisani na mandala. Niliwaambia hata watu kuja na ndala hapa marufuku. Kanisa kabisa tunakuja na ndala. Na unakuta yuko mbele na kanda mbili. Nimemwona anapendeza. Wewe unatupigia kelele. Kwa nini umevaa ndala? Kwa hiyo tusipomsema itakuwa tabia. Kwa wako watu sasa ndio wanasikia fulani ni mkorofi, ni eneo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni eneo yamkini likawa ni nini? Hiyo ni dalili. Ukiona keleka keleka. Unajua kuna wamama wenyewe wachafu. Unakuta mama ana nyumba nzuri na tiles na mavigae na kila kitu na nini na vyombo na kila kitu, lakini kile utakachogusa kichafu. Tiles hazijasafishwa, masinki machafu, mavikombe ovyo, yani unakuta yani mpaka unajiuliza. Wakati ukienda kuna mwingine unakuta ana nyumba tu ya udongo, haina nini sakafu, haina, lakini unakuta imemwagiwa tu maji na tunguo tumepangwa vizuri. Kwa hiyo mtarudije pale? Lazima mmoja akeleke. Halo. Kama mmenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mambo haya matano ambayo nimekupa yanaweza kutafasiri eneo lililopo na ukajua kabisa kwamba eneo langu ya mkini ni hili. Si kama ni mtu wa Mungu. Kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji tu accomplish, tufikishe kitu fulani. Hatuhitaji kwenda kwenda tu. Na Yesu, ndio maana hata Yesu alipokuja kwenye eneo lake, haya ndio matunda yake. Alifanya kazi miaka 3, lakini angalia dunia nzima leo inasema Yesu ni Bwana. Sasa wewe kwenye eneo lako una accomplish nini? Kuna wengine mna karama za kuhama makanisa. Kuna watu wana karama za kuhama makanisa. Yaani yeye, kuna watu wana hivyo vipaji bwana. Ukifika tu ukiingia nguvu ya neno, huyu alikuwa wa kwangu.
Enda wapi? Hata lingekuja linaitwa Mavumbi Ministries International utamkuta yumo. Unajiuliza mpendo na huko. Na wala roho aibu zilishaisha. Ni karama hiyo nayo unajua. Kwa siku nako ndio maana sasa unakuta mtu ni mchanga kila siku. Ukigusa tu hivi kaishalipuka. Kwa nini? Hajapata malezi. Nasemaga hivi, kukua kimwili ni lazima, lakini kiroho ni maamuzi. Na kila madhabahu ina upako. Ndio maana ziko nyingi. Ukiamua kukua kiroho, hata kama ungelikuwa peke yako, Bwana atakukuza tu katika jina la Yesu. Si kama nielewa? Ndio. Tatizo mnapenda mapicha picha mengi, makate karate. Unajua hapa penyewe hapa sikia sio. Yesu yuko mahali pale. Huwezi kuna hama mpaka sasa hivi kuna watu wanatoka hapa wanaenda kusali Mwanza. Wakati akina Kanunu tuko hapa. Mtu anatoka hapa anaenda kusali Dar es Salaam. Huku ni kukosa adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tuko hapa, watumishi wa Mungu wote, wachungaji wamekaa hapo wote, mpaka tunaweka makongamano kwenye kumbi. Wewe unaenda kusali Dar es Salaam, unatafuta upako gani? Hayo ni matatizo. Na kwenye umeenda bado uko vile vile. Sikia, Mungu anahitaji matokeo. Kwa hiyo ndio maana sasa kwamba unapotaka kuwa na maisha bora ya kimungu na hata ya kawaida, lazima ujielewe. Amen. Mimi siwezi kuolewa na yule kijana hajielewi. Ndio. Wewe unajielewa? Wewe unajielewa? Ni kweli vijana wajielewi. Sasa unakuta mtu ana mwanamke, ana mke wake, amembebesha mimba, lakini anajifanya kana kwamba haelewi kama mke wake ni mjamzito. Siku uchungu umechechemaa, ndio unakuta anaweza kusumbua watu. Halo, mwanangu nitoe 10,000 hapo. Shemeji yako bana na leo limetibuka. Wewe ukujua kwamba mkao na ujauzito na ukajipanga. Huku ni kutokujielewa huko. Wewe ukishaoa, unajua umeoa, ujue kabisa kwamba mkeo atapata nini? Na akipata mimba lazima. Kwani usijipange? Ni kutokujielewa. Ni kutokujielewa. Kina dada mnaolewa lakini hamtulii. Swense kila wakati. Huko yani saa 2 tu huko ndani. Yaani unafikiri, yani huko mmeo naye kuna wanaume wengine wana wivu. Eti mwanaume ana wivu kama nini? Sasa iwe Mungu mwenyewe ana wivu, sembuse mume wako. Lazima ufike sehemu uelewe nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama nielewa na wa Mungu. Na kama kanisa likagundua siri hii, Shinyanga tumepona katika jina la Yesu. Kabisa. Si ndio mtumishi? Kabisa. Kabisa. Kuna watumishi wengine hata na sisi wenyewe wachungaji wengine hatujielewi. Kuta mchungaji anazura tu mtaani. Ana briefcase, anamwambia vipi mtumishi? Mimi nipo, natumika wapi? Nipo tu hapa mjini hapa. Namtumikia Bwana. Wewe siku unazunguka, Biblia inasema shetani ndio mzunguko, anazunguka akitafuta mtu ammeze. Lazima uwe na madhabahu katika jina la Yesu. Haiwezekani ukawa unakaa kaa tu umebeba briefcase, unamkuta anakola, ana joho mle ndani, eti yeye kazi yake kuzika waliokufa. Nani alikwambia kama wazika waliokufa? Kwenda zako huko. Tafuta madhabahu katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu anachokihitaji ni matokeo. Eti mimi nipo kwenye kanisa la Bwana lipi? Mimi niko kwenye mwili wa Kristo upi? Lazima ueleweke bana. Mwili wa Kristo upi? Mkono au mguu? Tujue.